William Ruto, rais wa Kenya, is going to win very easily in the next election. Huu rais wetu, hii term ambayo inakuja, mimi nimeona ataiwin rahisi rahisi kabisa, kwa sababu watu wamechoka mdomo, kupewa mdomo. Unajua kuna watu nilimesema juzi, watu ya mdomo bila break. Kuna mtu anapayuka payuka mdomo haikwishi bila break. Naye President William Ruto hapa ni kazi bila break. Sasa wewe ukipewa, hata wewe hata kama hujaenda shule, mdomo bila break na kazi bila break, unaweza chukua nini? Na sasa hao watu ambao tunashindana na wao, the only thing tunajua ni kugawanisha tu Wakenya. What else can they possibly offer? Kama wao wenyewe hata hawezi kubaliana. Wengine nimesikia ati wanawadanganya ati sasa Mkamba ndio atapewa ati flag, ndio atakuwa flag bearer. Ulisikia wapi? Kudanganywa danganywa. Kitaeleweka by the way. Kwa sababu hata wao wenyewe hawezi kubaliana kwa mambo madogo madogo. Si umeona hata hawezi kubaliana who is supposed to be their spokesperson. Mbona wengine wanasema ni Mukhisa, oh, wengine wanakataa. Kama hamwezi kubaliana na kitu ya kupiga mdomo, na nyinyi watu yote ya kupiga mdomo, hamwezi kubaliana tu na kitu kidogo kama hiyo. Hii ya flag bearer ndio mtaweza. Na hata mkipea nani, jamani, ni nini ambayo itafanyika ambayo inaweza kuambia Wakenya watakuwa na imani? Kama wewe ni mtu ya suti kombo, unatuambia ati ulifanya makosa kusupport William Ruto. Oh, bas hiyo ndio sababu hatuwezi kukusikiza, kwa sababu unaweza fanya makosa ingine. Don't tell us ati hapo ulifanya makosa na hapa huwezi kufanya makosa tena. So you are already admitting you are not sure. And in any case, don't lie to Kenyans. Kwa sababu wewe wakati ulikuwa ndani ya serikali haukuwa unaongea, si ulikuwa umenyamaza? Uliona Wakamba wanafaa? Si ulisema hatuna shares? Si ulisema hatuzipewe miradi? Wakati tulikuwa tunakuimpeach, si ulikuwa unakatalia ndani? Mbona ulikuwa unakatalia kama ni mbaya? Si ulienda court ndio usitolewe? Mbona ulienda kwa court kama ni mbaya? Siwache sasa, kwa sababu wewe unasema serikali ni mbaya. Siwache sisi kwanza tukule tusikie kama wewe. Alafu tutajua kama ni mbaya ama ni mzuri. Ama namna gani?
Wakati huu jamaa wa High Cousin alikuwa kwa serikali, alituita cousin? Alisema sisi kwa serikali hatuna shares. Sasa saa hizi ni kama anatuona akili yetu tunaacha kwa nyumba, yeye ndio ako na akili. Anakuja kutuita kazi. Ile opposition wote wameshikana huko, hawasikizani. Sasa hii hawajui nani flag bearer. Last election ile William Samoei Ruto akuja kuwa president, Uhuru alikuwa rais wa Kenya. Walichelewa mpaka jioni, Ruto akachukua. Sasa hii jamaa ako ndani, nani anaweza mtoa? Alichukua wakati walikuwa wote na hiyo serikali kuanzia division yote ilikuwa yao. Sasa jamaa ako ndani. Kwa hivyo the only message I will send to our honorable Stephen Kalonzo Musyoka, don't trust Riggy G. Don't trust this guy. Anawachelewesha ifike usiku wapotee. Na hao majamaa, they are very good political brokers. So sasa tunasema tuingie wote Wakamba kwa serikali ya William Samoei Ruto na Kenya yetu isonge mbele, Wakamba wapate maendeleo, na sisi sio watu wa kuanga opposition kila siku. Kwa hiyo umemaituma.
Ya mwisho nimeona hawa watu wa upinzani, watu ambao wanasema ile kitu nilikuwa nauliza warembo one time. Nimeona wameweka mtu ati amekuwa SG wao. Wao wenyewe wamekaa wakaweka just SG, na wanapigana kwa sababu wamesema Mukhisa Kituyi akuwe SG. Na leo sasa kuna vita. Sasa kama wanapigania mtu kuwa katibu wa chama SG, wataweza kukubaliana ule ataongoza bendera ya Kenya? Au watu wa upinzani wako na mpangilio? Wako na formula?
Na mmeona hii mambo ya education ambayo nimezungumzia. Nimesema rais amejaribu sana kulainisha mambo ya elimu. Na mnaona kuna ile pesa ambayo inatumwa kule ya capitation katika mashule zetu. Mmeona kuna wengine ambao wanajaribu kuresist mambo ya verification. Kwa upande mmoja tunauliza rais wetu apigane na mambo ya corruption. Kwa upande mwingine Hatutaki kumsaidia kupigana na hiyo mambo ya corruption, kwa sababu itakuwaje kwamba shule fulani haitaki kufanyiwa verification? Kama hutaki kufanyiwa verification, sasa tutajua namna gani kwamba ile pesa ya capitation inatumwa kwa shule yako, hatutumi ya ghost students, kwa sababu kuna wengine utapata shule labda ni shule ni ya watu 200, 300, wengine wana collude na some officers, wanasema shule ni ya watoto wengi, wanaongeza wa ghost students ndio waweze kupata pesa zaidi. Ndio tunasema ndio tuweze kupigana na mambo ya corruption katika nchi na tukue sincere. Hii mambo yote ya usafi isafishwe mahali popote pale ambapo kunakaa kunaweza kuwa na dalili ya corruption. And the education sector is not going to be left behind. Yote, lazima yote isafishwe. Na kwa hivyo hii mambo ya capitation, wale ambao hawajapatiana malisti yao, wale ambao hawajafungua roho ndio wafanyiwe verification. Kila mtu afanyiwe verification, kila shule ifanyiwe verification so that we know ile pesa ya serikali, ile pesa ambayo mnatoa kwa mfuko yenu, sio pesa ambayo ati mtadanganywa inaenda kwa shule kusaidia watoto, kumbe inaenda kwa hiyo shule kusaidia maofisa kidogo wa education na pia walimu kidogo. That one cannot be allowed. Ama namna gani?
Kama kuna kitu tunaweza saidia nchi yetu wa Kenya ni kupatia watoto wetu masomo. Walimu wetu tafadhali, kila mtu ashike kazi yake, tuhakikishe the audit imefanyika, pesa ya capitation ifikie watoto wetu wote, na tusupport serikali na nchi isonge mbele.
Mambo ya mashule tumesikia kuna maheadmaster wanakataa kupeana list, na ndio inasababisha changamoto ya kitu inaitwa capitation. Wanaanza kuulizana, kwani serikali haiko imejipanga na watoto wamefungua shule? Wewe ile mzazi unafaa kulipa, lipa yako, lakini ile serikali inafaa kulipa, wacha serikali ilipe yake. Na maheadmaster wale wanakazia list, unapata Ministry ya Education inakuwa na changamoto. Muache changamoto. Out of 32,000 only 3,000 peke yake ndio wameweza kusubmit. Wewe unataka kuhangaisha wananchi kwa nini? Alafu unaweka lawama kwa minister wa education. Ndio tuanze kupigana na serikali, tuambiane ukweli.
Ninajua kuna changamoto kidogo kuhusu pesa ambayo inaenda katika shule ambayo inaitwa capitation. Na sisi huku Ukambani hatuna hiyo shida sana. Sana sana ni watu wale ambao wanakataa kufanyiwa kitu inaitwa verification. Kwa sababu serikali inapotuma pesa inataka kujua hii shule iko na wanafunzi wangapi. Na kuna wale ambao wanakataa. Sisi tunajua ya kwamba kati ya shule katika nchi ya Kenya zikiwa 32,000, only 3,000 schools zimekubali kufanyiwa verification. Kwa hivyo tunasema wakubwa wa elimu, muharakishe hiyo verification haraka iwezekanavyo, ndivyo watoto wetu waweze kupata pesa. Ndio pesa ile inatoka kwa serikali iweze kufika shule na ile kidogo inatoka kwa wazazi iweze kufika.